Mungu alikuumba wewe kwa sura yako ambayo iko na mfano wake. Wewe uko wa pekee kwa watu wote hapa duniani. Kwa hiyo hapana kwenda mbele ya Mungu unaenda na mifano ya watu wengine. Wende kwa jina lako. Mara mingi mtu anataka afike kwa mtu mwingine aseme juu ya mtu fulani juu ajikubalishe. Kwa Mungu sivyo. Au amponde mtu fulani juu yeye aonekane iko juu. Kwa Mungu sivyo. Au amdharau mtu fulani kusudi yeye akubaliwe. Kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu ni mtu na mwingine. Wewe kwa jina lako, ongea vyako, onyesha vyenye utafanya, omba vyenye unataka. Pahali pa kwenda na jina za watu wengine, unaenda na wivu, unaenda na hasira, unaenda na hali ingine ya kujipimanisha na wengine au kushindanisha na wengine, hapo utakuwa unaomba vibaya. Mwendee Mungu, ni rafiki yako, ni baba yako, ongea naye, yeye ndio alifanya uwe gisi ulivyo. Kwa hiyo acha mihali kwa watu, mwambie ule ule mwenyewe aliacha vile vitu vipite vikufikie, mkumbushe ule ule. Ndio maana tuache kuangalia kushoto, kuume, juu, chini, tuangalie huyo msalaba wenyewe ulikukomboa, na huyo msalaba unataka upandishe bendera yako, uonekane wewe wa spesiale mbele ya Mungu wako, na sisi wote tumuone Mungu wa jina lako na tumtukuze Mungu wa jina lako, kama vile walisema Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo, awe pia Mungu wa jina lako. Bwana.